Ukumbuki jana, kisa umeona mbele utazami nyuma.
E bwana, kwenye maiki ya Abelvil TV hewani ni Hela ni Story, uko na Abelvil GZ. Habari njema ni kwamba 2021 imekuwa ni mwaka wa heri sana kwa mwanadada Angelina George. Katika kazi yake ya sanaa na katika social network anatumia jina la Anjella. Huyu ni mzaliwa wa Tanga, ila mazingira alolelewa ni jijini Dar es Salaam, mtaa wa Kimara Bunyokwa. Kwa upande wa kabila, ye Anjella ni Mnyamwezi na mama yake ni Msambaa. Ila kwa upande wa elimu, Anjella akasoma mpaka kidato cha 4 na baada ya hapo alikuwa akijishughulisha sana na masuala ya muziki, hakuendelea tena na kusoma. Japo wazazi wake walikuwa wakimzuia kufanya muziki, lakini alipambana kwa kuwa alikuwa ana kipaji. Baada ya muda alijitokeza mtu ambaye ana vifaa vya kurekodia na kushuti video, akawa anamsaidia akimwaminisha kwamba kufanya hivyo atafika mbali one day. Naam, alifanikiwa kufanya cover 7 za muziki. Alifanya cover ya wimbo wa Nandy, Aslay, Christian Bella, Ruby na hajawahi kufanya ngoma yake mwenyewe mpaka sasa. Cover hizo alikuwa akijitahidi kuwatumia wasanii husika na kuwatagi pale anapoposti katika akaunti yake ya Instagram. Baadhi ya wasanii walimsapoti kwa kuposti kazi zake kwenye akaunti zao. Anampenda sana na ndiye aliyemfanya yeye aanze kuimba. That why ukiangalia sauti yake inafanana sana na ya Ruby kwa kuwa na Nandy ni wasanii malegendi wamemtangulia katika industry ya muziki wa Bongo Flava. Wanafahamu vingi zaidi yake. Hawezi sema kwamba yeye atashindana nao, ila naye ana ndoto na anatamani sana kuwa msanii mkubwa. Ila ukiachana na Ruby, msanii mwingine ambaye yeye anamuinspire ni mwanadada V Mane au Vanessa Mdee. Ombi lake kwa Harmonize amsaidie tu kimuziki kwanza. Anatumai atakuwa msanii mkubwa na atapata pesa za kujitibu tatizo lake la miguu. Matatizo ya miguu anasema yalimkuta toka akiwa darasa la 7 na alijaribu kwenda hospitali, ila hospitali ya kwanza walimwambia kwamba yeye hana tatizo lolote, na hospitali ya pili wakamwambia ni bakteria wa ngozi, nyingine wakasema ni matende, lakini nyingine tena wakasema ni mirija ya kupitisha damu na maji imeziba. Yani hospitali kama tatu ndio walisema kwamba yeye ana tatizo la mirija kupitisha damu na maji. Upande wa tiba walimwambia afanye tu zoezi na massage, lakini dawa hakuna dawa zilizomsaidia yeye katika tatizo lake. Kwa upande wake anaamini hatashindwa kufanya kazi ya sanaa ya muziki kwa tatizo la miguu yake, kwani huwa haimsumbui sana. So kama Harmonize atampa nafasi, basi ataonesha uwezo wake hata jukwani na katika harakati za kimuziki. Yeye katika harakati za masuala ya sanaa yake, masuala ya kipaji, hapo awali kabla kukutana na Harmonize alikutana na changamoto nyingi sana, kama kupigwa na wazazi wake kisa kung'ang'ania swala la muziki, huku wazazi wake walikuwa wakimkataza swala la muziki kutokana na hali ya alokuwa nao hasa katika tatizo lake la miguu. Kwa hiyo alijikuta akikosa msaada, sometime alikosa support ya nauli na alikuwa anajitahidi kutembea kwa miguu mpaka studio, akiamini kwamba akishinda basi atabahatika kuonana na wasanii au kupata nafasi ya kurekodi kazi zake hizo za cover za miziki ya watu mbalimbali. Harmonize alikutana na Anjella kupitia mtandao wa Instagram. Alikutana na video ambayo mwanadada Anjella alikuwa akiufanyia cover wimbo wa Aslay.
Whoa, whoa. Yeah. Ilikuwa inakuumaga ukiniona naye.
Basi Harmonize alipost katika Instagram akaunti yake na kuomba watu wamtagi katika akaunti ya Anjella kama wanamfahamu. E bwana, story iko hivyo na wawili hao wamekutana. Harmonize ametangaza kwamba wataingia studio hivi soon, so to wait. Ikumbukwe tu sio na msanii wa record label ya Konde Gang mtu mzima Harmonize aliufunga mwaka 2020 kwa kibao cha Wapo ambacho kinafanya vizuri mjini YouTube, na alitangaza kwamba anahitaji msanii wa kike ili aanze naye kwa kishindo mwaka 2021. Sasa wazazi wa Anjella wamemruhusu na kumpa baraka zote mwanao kwamba sasa rasmi akafanya kazi ya muziki mikononi mwa mtu mzima Harmonize. E bwana, hii ni Headline Story. Ili uweze kupata habari zinazoendelea kupitia chaneli hii ya Abelvil TV, basi gusa neno jekundu liloandikwa subscribe. Neno hilo lipo chini ya video hii ambayo wewe unaitizama, kisha gusa alama kengele itakayojitokeza. Pia unaweza kutufollow kwenye social network, yani Facebook, Instagram, also Twitter, tunatumia jina moja tu, yani official Abelvil. Naitwa Abelvil GZ. Usisahau kushare linki ya video hii ambayo unaitizama, pia kulike na kucomment. Bye bye.
Oh, oh, oh. Ah. Nawaza na sipati majibu, mbona haya ni majaribu, au baba unanijaribu, maana mi sipati jawabu. Labda langu ni dogo, kuna makubwa ya wengine, yani kwa hiki kidogo nisikufulu na mengine. Kuna muda mina kataga tamaa, najiuliza lini nitasimama, mbona mimi ni wa kushika tamaa. Sunajua madui ni wengi, kuna muda nawazaga mengi, maana mambo yamenoga, labda wameniroga, maana napiga zoga.